Wote
We will preach the gospel to each creature.
tutahubiri Injili kwa kutumia wainjilisti.
To all creatures will preach in the world, each creature.
Kwa wahubiri wote wanaohubiri hapa ulimwenguni,
We will preach the gospel to all creatures in the world.
tutahubiri Injili kwa viumbe vyote hapa ulimwenguni.
Yes. So, the question we are preaching,
Kwa hiyo swali, nini tunahubiri?
if we preach the gospel,
Kama tunahubiri Injili,
we will heal people.
tutawaponya watu,
We will receive healings.
tutapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
We can preach
Tunaweza tukahubiri
with our money,
kwa fedha zetu,
or we can be evangelists
au tunaweza tukawa wainjilisti,
to anything, but we need to respond the command of Jesus Christ. We will preach the gospel.
lakini tunatakiwa kupokea maagizo ya Yesu Kristo tunapokuwa tukihubiri Injili.
If you believe in Jesus Christ,
Kama unaamini katika Yesu Kristo,
if you need to receive the healings in Jesus Christ,
kama unahitaji kuona uponyaji katika Yesu Kristo,
use His word.
nitumie neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
We say that I thank you, Jesus Christ.
Tunasema kwamba ninamshukuru Yesu Kristo,
You have given me money.
umenipa fedha hii,
I have bought the speakers.
nimenunua spika,
I will send the evangelists when they are going to preach.
nitawasafirisha wainjilisti watakapokuwa wakienda kuhubiri.
I have sent already.
Nimeshawapeleka tayari,
I have given money already.
nimeshawapa fedha tayari,
I have prepared already the crusade.
nimekwisha andaa tayari kongamano huu mkutano, na sasa
Now, I have healed.
nimekuja mbele yako,
I have healed.
na sasa nimeponywa.
You receive healings.
Utapokea uponyaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes you need to receive healings.
Mara nyingine unakuwa unahitaji kupokea uponyaji.
Healing me, Jesus.
Niponye Yesu Kristo, niponye Yesu Kristo.
Healing me, Jesus. Sometimes you are going to a pastor and pray for you.
Mara nyingine unaenda kwa mchungaji na anaomba kwa ajili yako, lakini umesahau
You have forget when you was a leper,
pale ulipokuwa mwenye ukoma,
means you haven't money that time.
maanake haukuwa na fedha kwa wakati ule.
Jesus Christ gave you money.
Yesu Kristo amekupatia wewe fedha
You can't thank God.
na hautaki kumshukuru Mungu,
And now you are sick.
na sasa tayari umekuwa mgonjwa, unahitaji kupokea uponyaji.
You need to receive healings. Healing is a question.
Kuponywa ni swali.
If you have not received, you have a question.
Kama haujapokea unalo swali.
If you haven't money,
Kama hauna fedha,
we can say you are a leper.
tunaweza tukasema wewe ni kama mtu mwenye ukoma, unahitaji fedha.
You need money. When Jesus gives you money,
Sasa Yesu anapokuwa amekupatia fedha, tayari unakuwa umeponywa.
you have healed. You can do anything Jesus needs.
Unaweza kufanya kitu chochote kile ambacho Yesu anakihitaji.
If you believe Jesus Christ will give you money,
Kama unaamini Yesu Kristo ndiye aliyekupatia hiyo fedha, nini unatakiwa kufanya?
which you need to do. If you receive, you have question.
Kama umepokea, unalo swali.
If you have not received, you have a question.
Kama haujapokea, unalo pia swali.
You need to give answer.
Unatakiwa kutoa majibu.
Who is understanding?
Nani ambaye amenielewa?
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you. May God bless you.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to thank Jesus Christ.
Tunatakiwa kumshukuru Yesu Kristo.
We believe Jesus Christ is a healer.
Tunaamini kwa Yesu Kristo ndiye mponyaji.
He's a redeemer.
Yeye ni mkombozi.
He's God.
Yeye ni Mungu.
If we haven't money, we are leper.
Kama hatuna
We are leper.
fedha tunakuwa kama wakoma.
After receiving money, we need to thank God.
Baada ya kupokea fedha, tunatakiwa kumshukuru Mungu.
And third,
Na pia
From God.
Tunapokea kitu kutoka kwa Mungu
And we can pray.
na tunaweza tukaomba.
Why we pray?
Kwa nini tunaomba?
If you are holy, if you are righteousness,
Kama wewe ni mtakatifu, kama wewe ni mtu mwenye haki,
you need to pray.
unatakiwa kuomba.
When I was a leper,
Pale ulipokuwa mkoma,
you were praying by voice, Jesus, Jesus, help me.
ulikuwa ukiomba kwa sauti, Yesu, Yesu, Yesu niponye.
After healing you, you have the question, Jesus, you have healed me.
Lakini baada ya kuponywa na Yesu, unalo swali: Yesu, umeniponya mimi tayari,
Heal again my soul.
ponya pia kwa mara nyingine roho yangu.
I need to know you more and more.
Natakiwa nikujue Mungu zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you thank God there,
Unapokuwa ukimshukuru Mungu hapo,
there is something in front of you.
kuna kitu fulani mbele yako,
And after that, continue to believe in Jesus Christ.
na baada ya hapo endelea kuamini Yesu Kristo katika kitu chochote.
For anything, believe Jesus Christ.
Mwamini Yesu Kristo.
Our purpose is to heaven,
Lengo letu kuu ni kule mbinguni
to not to this world.
na sio hapo ulimwenguni.
Hallelujah.
Haleluya.
When we believe Jesus Christ about healings,
Tunapokuwa tunamwamini Yesu Kristo kuhusiana na uponyaji,
Jesus Christ has promised us already we have healings all the time.
Yesu Kristo ameshatuahidi tayari kwamba tunao uponyaji wakati wote.
So we have healings in our hand.
Kwa hiyo tunao uponyaji ndani ya mikono yetu,
Said we will put to the sick, we will heal sick.
kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa na tutawaponya hao wagonjwa.
And sometimes Jesus Christ asked,
Na mara nyingine Yesu Kristo anauliza
are you need healings?
kwamba unahitaji uponyaji?
He said, wake up and go.
Akawaambia, inuka na uondoke.
There is a question, somebody.
Hilo ni swali kwa mtu fulani.
Who really thanks God?
Nani ambaye anamshukuru Mungu?
Means you need to beseech Jesus Christ.
Tafsiri yake ni kwamba unatakiwa kumtafuta Yesu Kristo.
If we believe Jesus Christ can heal in us,
Kama unamwamini Yesu Kristo kwamba anaweza akatuponya,
we cannot beseech healings.
hatuwezi kutafuta uponyaji,
We beseech Jesus.
tunamtafuta Yesu.
If you have Jesus, you have healings.
Kama ukiwa na Yesu unao uponyaji.
If you are not healings that day,
Kama haujaponywa kwa wakati huo, tunalo swali, mtafute Yesu.
we have question. Beseech Jesus. We believe Jesus.
Tunamwamini Yesu, tunao uponyaji.
We have healings. So the question, why we have not healing?
Kwa hiyo swali, wapi tunapopata uponyaji?
Jesus needs to see in your soul.
Yesu anataka aangalie ndani ya roho yako.
Are you think about Jesus? Are you think about healings?
Una tafakari kuhusiana na Yesu au tafakari kuhusiana na uponyaji?
Measure in your soul.
Anakuwa anaitazama roho yako,
You can measure how much measure your soul Jesus Christ is there.
anaweza kaipima nafsi yako ni kwa namna gani umekuwa na imani ya Yesu Kristo ndani yako.
Jesus Christ can be bigger in your heart because you have healed.
Yesu Kristo anaweza akawa mkubwa sana ndani ya moyo wako kwa sababu umeponywa.
Without him, Jesus Christ is few, is smaller.
Lakini pasipo kuponywa Yesu Kristo anaonekana kama mdogo ndani yako.
Jesus needs to be more in our heart,
Yesu Kristo anatakiwa kuwepo zaidi ndani ya mioyo yetu, katika magumu,
in suffer, in happy, when we have all we have.
katika furaha, tunapokuwa na kitu au pale ambapo hatuna kitu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
How you can praise God when you are empty?
Ni kwa namna gani unaweza kumwabudu Mungu kama hauna kitu?
And many people, they praise and worship with power and power.
Lakini watu wengine wanakuwa wanamsifu na kumwabudu kwa nguvu na nguvu zaidi,
After they reach,
lakini baada ya kuwa na mafanikio ya kifedha
they haven't power about praise and worship.
hawana nguvu tena kuhusiana na kusifu na kuabudu.
They haven't time about service.
Hawana muda tena wa ibada.
We believe in Jesus Christ about healings.
Tunaamini katika Yesu Kristo kuhusiana na uponyaji.
Jesus Christ be more in our heart than healings.
Yesu Kristo anatakiwa ajae zaidi mioyoni mwetu kuliko uponyaji.
Who is the bigger, healing or Jesus?
Kiongozi ndani ya moyo wako ni nani? Uponyaji au Yesu Kristo?
Who is the bigger?
Nani ambaye ni kiongozi?
Who is the king?
Nani ambaye ni mfalme?
Who is God?
Nani ambaye ni Mungu?
Do not worship healings.
Usiabudu uponyaji.
We believe Jesus Christ.
Tunamwamini Yesu Kristo.
If you have Jesus, you have anything.
Kama unaye Yesu Kristo, unayo kila kitu.
If you see you haven't,
Kama unaitazama mbingu,
if you see you haven't anything,
kama unajiona kwamba hauna kitu, unalo swali.
you have a question. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
And he said to them, go into all the world and preach the gospel to the whole creation.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
This command of Jesus Christ.
Hii ni amri ya Yesu Kristo au maagizo ya Yesu Kristo.
Everybody, I and you,
Kila mmoja wetu, mimi na wewe,
must believe Jesus Christ is talking here.
lazima tuamini kwamba Yesu Kristo anazungumza hapa.
He's commanding me and you.
Ananiamuru mimi na wewe
When we need to preach the gospel
tunapohitaji kuhubiri Injili
with our money,
kwa fedha zetu
or to be evangelist,
au kwa kuwa mwinjilisti
or to build a church,
au kuwepo kanisani,
we need to believe in this command.
tunatakiwa kuamini katika agizo hili, hii kuwa waaminifu.
It's a faith. It's a faith. If we do this,
Tunakuwa na imani kama tunafanya hivi,
we will receive healing.
tutapokea uponyaji.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He who believes and is baptized will be saved. But he who does not believe will be condemned.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
If you believe, you have healed.
Kama umeamini umeshaponywa.
If you believe, you will receive to be salvation.
Kama ukiamini utapokea wokovu,
If you have not believed, you are condemned.
lakini kama hautoamini utahukumiwa.
We believe that.
Tunaamini kwamba
We are looking many people.
tunawatazama watu wengi
They have not believed in Jesus Christ.
hawajaamini katika Yesu Kristo, hawajaokoka, hawajazaliwa mara ya pili.
They have not saved. They have not born again. If we believe in Jesus Christ,
Kama tukiamini katika Yesu Kristo,
we need to live in every instructions
tunatakiwa kufuata maelekezo yote,
because we believe in Jesus.
kwa sababu tunaamini katika Yesu Kristo
And we need to be free about the healings.
na tunatakiwa kuwa huru kuhusiana na uponyaji.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And these things will accompany those who believe in my name. They will cast out demons. They will speak in new tongues.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Meditate step by step.
Tafakari hatua kwa hatua.
Do not run away. I need healings, I need healings, without following the step of God.
Usikimbie tu na kusema kwamba nahitaji kuponywa, nahitaji kuponywa pasipo kufuata maelekezo ya Mungu.
You can travel up to America or to Dar es Salaam.
Unaweza ukasafiri hadi huko Marekani au Dar es Salaam,
You are following one preacher
unamfuata mhubiri fulani kwa sababu unahitaji kuponywa,
because you need healings. And you can receive healings.
na unaweza ukapokea uponyaji,
But you need to believe in Jesus Christ.
lakini unatakiwa kuamini katika Yesu Kristo.
That many people, they believe preaching.
Ndio maana watu wengi wanakuwa wakiamini mahubiri,
They are believe in preacher.
waamini wahubiri,
They believe, they are believe evangelist.
wanakuwa wakiwaamini wahubiri wao,
But they have not believed in Jesus Christ.
lakini hawaamini katika Yesu Kristo,
They have not believed Jesus.
lakini hawamwamini Yesu.
If you believe Jesus, You have healings.
Kama Umeshaponywa.
You have healed.
Unao uponyaji.
You have healed.
Umeshaponywa.
If you have Jesus, you have healed.
Kama unaye umeshaponywa.
Do not follow anybody.
Usimfuate mtu yeyote.
Do not follow people.
Usiwafuate watu.
Do not follow church.
Usilifuate kanisa.
Do not follow house.
Usifuate nyumba.
Do not follow something.
Usifuate kitu fulani.
You need to follow Jesus.
Unatakiwa kumfuata Yesu.
You need to catch Jesus and not to throw out.
Unatakiwa umshike Yesu. Unatakiwa mshike Yesu Kristo.
Catch Jesus Christ and care Jesus.
Mshike Yesu Kristo.
You need to care Jesus.
Unatakiwa kumtunza.
Care the instructions.
Fuata maelekezo yake.
Instructions are power and adherence to the instructions of Jesus Christ.
Maelekezo. Kuna nguvu katika maelekezo ya Yesu Kristo.
Remember instructions of Jesus Christ.
Ndani ya maelekezo ya Yesu kuna uponyaji.
You have healings. Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready?
Uko tayari?
He said, if you believe, all believers, they will heal people.
Pia kama anasema ukiamini, waamini wote watawaponya watu.
Hallelujah.
Haleluya.
How we can heal others when we have not healed?
Ni kwa namna gani unaweza kuwaponya wengine wakati wewe mwenyewe bado hujaponywa?
We have question of Jesus Christ.
Tunalo swali kwa Yesu Kristo, hatua kwa hatua.
Step by step. And how they are traveling everywhere.
Na watu wengine wanakuwa wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali wakitafuta uponyaji, wanahitaji baraka.
They need healings. They need blessing. We need Jesus more than all.
Tunahitaji kuwa na Yesu Kristo zaidi ya vitu vyote.
What are you searching now?
Nini ambacho nakitafuta sasa?
Beseech Jesus Christ.
Mtafute Yesu Kristo
In deeply beseech Jesus.
kwa undani zaidi, mtafute Yesu Kristo.
If are you sick, if you need something, if you are suffer, you need meditate.
Kama ukiwa ni mgonjwa, kama unahitaji kitu fulani, kama unapata shida,
Sit and meditate
unatakiwa ukae chini na utafakari
and shut your eyes and look Jesus Christ which you need.
na ufungue macho yako mtazame Yesu Kristo nini unahitaji.
Beseech Jesus Christ.
Mtafute Yesu Kristo.
His command about healings.
Ametoa amri kuhusiana na uponyaji.
He needs instructions.
Anahitaji maelekezo.
Do not continue there.
Usiendelee hapo.
You need to follow Jesus Christ.
Unatakiwa kumfuata Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Where Jesus Christ said here,
Yesu Kristo nini anakisema hapa?
and this will accompany those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak in new tongues.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Before need healings,
Kabla hujahitaji uponyaji,
before traveling to anywhere,
kabla hujasafiri kwenda mahali pengine popote,
I have question, you have question.
ninalo swali, unalo swali.
I have listened the word of God.
Nimelisikiliza neno la Mungu.
Have you received?
Baada ya kulisikia,
I have received new tongue.
nimelipokea na nimeweza kunena kwa lugha mpya.
Have you received?
Umelipokea?
And then you need healing.
Na pia unahitaji uponyaji.
Who can search his clothes when he's where?
Nani ambaye anaweza akatafuta nguo zake akiwa amezivaa?
Who can search his father when he's looking his father?
Nani ambaye anaweza akamtafuta baba yake akiwa anamwona wakati huo huyo baba yake?
Who can need something when he has in his hand?
Nani ambaye anaweza kuhitaji kuwa na kitu fulani ambacho tayari anacho katika mikono yake?
That's why I told you in the question.
Na ndio maana ninakwambia kwamba kuna swali.
If you beseech healings,
Kama unatafuta uponyaji,
you are searching something when you have.
unatafuta kitu ambacho tayari unacho.
Jesus Christ has said, we will heal, we will receive, we will dwell with Jesus Christ.
Yesu Kristo anasema tutawaponya, tutapokea, tutakaa na Yesu Kristo.
So I have the question.
Sasa kuna swali.
Thank you, Jesus Christ.
Asante Yesu, ninapokuwa napitia magumu,
When I feel suffer, I look in you, Jesus Christ.
ninakutazama wewe Yesu Kristo, unalo swali kwa.
You have question with me. Thank you, Jesus Christ.
Asante
Open your heart, your mind.
Fungua moyo wako, akili yako,
Listen from Jesus Christ.
sikiliza kutoka kwa Yesu Kristo.
When talking with me, he's talking with you, talking with his church, his children.
Anapokuwa akizungumza na mimi, anazungumza na wewe, anazungumza na kanisa lake, anazungumza na watoto wake.
Need to be understanding what you're talking.
Mnatakiwa kuelewa
Jesus Christ has promised us
Yesu Kristo ametuahidi
we will have healings, have authority, have authority of Jesus Christ, that we can do anything in the Word of God.
tutapokea uponyaji, tutakuwa na mamlaka, kuwa na mamlaka Yesu ambayo itakuwezesha kufanya katika neno la Mungu.
If we care the Word of God, we have Jesus Christ.
Kama tukilitunza neno la Mungu, tunaye Yesu Kristo.
If we walk with Jesus Christ, we can do Jesus Christ and do it in the world.
Tembea na Yesu Kristo, unaweza kufanya yale ambayo Yesu Kristo anataka kufanya, yale ambayo anatuagiza, tutafanya kila kitu.
His command, Jesus Christ, we will do anything. But we have missed, we have lost his instructions.
Lakini tumepoteza maelekezo yake.
Where we have poor, where we have lost,
Wapi tulipopoteza?
we lose the instruction of Jesus Christ.
Tumepoteza maelekezo ya Yesu Kristo.
Because we are in the flesh.
Kwa sababu tukiwa katika mwili,
The flesh is weak.
mwili ni dhaifu,
We need to jump more.
tunatakiwa kuruka zaidi, tunatakiwa kukimbia zaidi, tunatakiwa kuwa zaidi,
We need running more. We need to have more. But flesh is weak.
lakini mwili ni dhaifu.
We need to strive, struggle to be against the emotional body.
Kwa hiyo tunatakiwa kupambana, kushindana kwa ajili ya kuweza kupingana na hisia za mwili.
If we are against the mind and the body,
Kama ukiipinga akili na mwili,
we join in of Jesus Christ.
maana unakuwa unaungana na Yesu Kristo.
We beseech more Jesus Christ.
Utamtafuta zaidi Yesu Kristo.
If we believe Jesus Christ is God,
Kama unaamini Yesu